Wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujaingia katika maudhui ambayo kwamba Allah atatuwafikia kuyazungumza siku ya leo, awala najusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlo muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu na wala musife ila mufe katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika imani, bado tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambaye kwamba umekwenda kupewa daraja, mwezi ambao kwamba umepewa cheo, mwezi ambao kwamba umefanywa tofauti na miezi mingine. Na mwezi wa Rajab ni mwezi ambao kwamba Waislamu tumeambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an, hakika hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu, kuna miezi minne ni bora, kuna miezi mingine, kuna miezi minne ina daraja zaidi kuliko miezi minane iliyobakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe kisha akawafadhilisha baadhi yao baadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba malaika, alafu akaja akafanya malaika bora ni Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba binadamu, katika binadamu akafanya manabii ndiyo binadamu bora, katika manabii akafanya Mtume Muhammad ndiyo mtume bora ama ndio binadamu bora katika wanadamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ardhi kuna misikiti, lakini akafanya msikiti bora ni Masjidul Haram, msikiti wa Makka. Kwa hivyo ukipata bahati ya kuswali raka mbili tu katika Masjid Haram, wewe uko juu sana kidaraja. Yaani raka zake mbili za kule tofauti sana na raka mbili za msikiti mwingine. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa daraja yake. Katika miezi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ama ameiumba miezi 12. Lakini katika miezi 12 akachagua miezi minne ndiyo miezi bora. Sasa hii miezi bora, kwa nini iwe ni bora? Tufanye nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika miezi hii ambayo kwamba ni mitukufu. Kwa hiyo katika miezi mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia warning, msiwe ni wenye kuzidhulumu nafsi zenu, ima kwa kufanya maasi, ima kwa kudhulumu, ima kwa kufanya maasi yoyote, lakini hukuwa ni mwenye kuongeza katika ibada zako ambazo kwamba unazifanya kila siku. Ikiwa wewe ni mtu wa swala tano siku zote, ikifika mwezi wa Rajab unafaa uongeze kitu. Wewe pengine ulikuwa uswali kablia, sasa imefika Rajab lazima uongeze kitu. Basi mimi madamu mwezi wa Rajab umeingia, na mimi nitaanza kuswali sunnatul qablia kabla dhuhuri, waswali raka mbili. Wewe ulikuwa ni mtu wa swali raka mbili kabla dhuhuri, lakini Rajabu ikiingia ukasema hii Rajabu madamu ni mwezi mtukufu, nataka niongeze katika akaunti yangu, basi nitakuwa napiga kablia nipige na baadia. Wewe ulikuwa ni mtu Waswali swala zako tano, lakini huna tabia ya kusoma Qur'an. Basi huu mwezi mmoja wa Rajab ambao kwamba tumeambiwa tujiongeze, mimi nitasoma Qur'ani aya moja. Aya moja tu, fungua msahafu usome, ushike zake zako. So una haraka, una kazi za watu, unakutafuta. Sawa, umeingia msikitini, umeswali raka nne, umepiga kablia zako na baadia, chukua msahafu, fungua aya moja, bismillahir rahmanir rahim, ama soma tu qul Allahu moja. Si kwa kichwa, chukua msahafu ufungue ile qul Allahu uisome qul Allahu kwa kuangalia, ili uwe umeshika mkono wako umeshika mashafu, macho yako umeangalia qul Allahu na mdomo wako umesoma. Kwa hiyo kusoma kwa kichwa na kushika msahafu thawabu zake tofauti. Kwa hiyo chukua ule msahafu ufungue qul Allahu usome. Ila katika swala tu, katika swala ukisoma bila mashafu ni bora zaidi kuliko kushika mashafu. Tofauti hapo, ikiwa wewe waswali huku umeshika mashafu hukuhifadhi, na ambaye kwamba anaswali amehifadhi kwa kichwa, yule ni bora kuliko wewe ulishika mashafu. Tumeeleweka hapo? Kwa hiyo wewe kama Rajab umekuingilia na leo tuko Ijumaa ya tatu, Rajab iko na Jumatano hii kama sikosei. Leo tuko Ijumaa ya tatu. Umebadilisha nini katika mfumo wako wa maisha? Umebadilisha nini katika mfumo wako wa ibada? Umebadilisha nini katika nyumba yako wewe na familia yako? Umebadilisha nini wewe na wafanyikazi wenzako? Umebadilisha nini wewe na bosi wako? Umebadilisha nini wewe na majirani zako? Ili usiwe umeingia katika wale ambao kwamba wamekwenda kuzidhulumu nafsi zao bila kujiongeza. Katika mwezi wa Rajab umekaa chini ukafikiria kwamba huu ni mwezi mtukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake zinaenda juu kuliko mwezi uliopita. Huu mwezi uliopita wa Jamadul Ula ni tofauti na huu mwezi wa sasa. Mwezi uliopita kama ulisoma Qur'an thawabu zake ni ile ile. Mwezi huu ukisoma Qur'an utaongezewa. Mwezi uliopita ulikuwa unaswali, thawabu ni ile ile uliopangiwa. Mwezi huu ukiswali thawabu inapanda. Kwa hiyo wewe kama muumini, kama Muislamu, katika mwezi mtukufu umejipanga na nini? Katika mwezi mtukufu umekaa ukasema, mimi na ndugu yangu na jirani yangu na rafiki yangu na mjomba wangu na ammi yangu na khalati yangu na shangazi yangu hatuzungumzi. Je, nitajitoa muhanga niende nibebe makosa yote kwa shangazi, nibebe makosa yote kwa ammi, nibebe makosa yote kwa mjomba, ili tu tupate kule kuongea na mjomba, ili tu niwe nimefanya kitu inaitwa sulhu katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na hii sulhu ndio sisi tumeikosa Waislamu, hata tumesahau kwamba hii sulhu ni ibada. Asulhu baina nasi ni ibada, kusuluhisha kati ya watu wawili walioteta ni ibada kubwa sana. Wewe ukubaliwi kufanya ibada ya swala ukisema uongo, lakini wakubaliwa kufanya ibada ya sulhu ukasema uongo, ili kupatikane nini? Mafungamano mazuri kati ya familia mbili. Ili kupatikane nini? Mafungamano mazuri kati ya majirani. Ili kupatikane nini? Mafungamano mazuri kati ya Waislamu, kati ya wafanyikazi, kati ya marafiki zako. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, kama muumini, katika mwezi mtukufu wa Rajab ushawahi kujitoa muhanga kwamba mimi nitabeba mzigo wote ili nimridhishe Mola? Lakini Waislamu wa leo hatuko tayari kubeba mzigo wa madhambi, kubeba mzigo wa makosa. Muislamu mwenzako akakukosea, lakini anadai yeye ndio ana haki, na wewe wajua wewe ndio mwenye haki, ukasema wacha nimwachie haki ili mimi na yeye tupate kuzungumza, tumridhishe Mola. Ushawahi kulifanya hilo? Hatuwezi kulifanya hilo, ngumu sana. Muislamu yeye afadhali auliwe, lakini ataka haki yake. Na hii kutaka haki yako ndio imefanya ulimwengu wote umechafuka, sababu ya watu kupigania nini? Our right. Nataka haki zetu. Zile haki zetu ndio zatupeleka kufanya ambayo kwamba ulimwengu sasa hivi umekwenda kwenye shida, ulimwengu unatembea vibaya, ulimwengu watu wananyanyasana, watu wanadhulumiwa, watu wanauana.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ataka haki yake. Sasa kule kutaka haki ndio mnakwenda mnagongana. Lakini wewe ukirelease, sijafanya ndio kwenye haki, basi Allah ndiye anajua nani mwenye haki, mimi nimemsamehe, nimekubali makosa ni yangu. Ili muhimu tu sisi Waislamu wawili tuwe tutazungumza, tutaongea vizuri, tutamridhisha Mola kwa kusameheana. Mwezi wa Rajab Waislamu ni mwezi ambayo kwamba tunafaa tujipange kwa ibada tofauti tofauti, tujiongeze katika ibada zetu. Ibada yoyote ambayo wewe unajua ni ibada, sadaqa. Ibada yoyote ambayo unajua ni ibada, kuswali. Ibada yoyote ni kufunga. Ibada ni kutoa, kuondosha udhia barabarani. Yani kila kitu ambacho kwamba wewe wakiona ni ibada unafaa ukifanye, kwa sababu thawabu zinaongezeka. Miezi ya kawaida ukifanya thawabu moja biashri amthaliha, ukifanya thawabu moja unalipwa 10. Ukifanya thawabu moja miezi mingine kawaida unalipwa 10, lakini ukifanya thawabu mwezi wa Rajab unalipwa mara 7, 70. Kwa hiyo hii ni ofa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi waumini. Lakini sisi waumini hapa kwamba ni umati Muhammad hatuitambui ofa kama hii. Hao manabii wote waliopita min Adam, kutoka kwa Nabii Allah Adam mpaka kwa Isa alayhi salam, hawakupewa ofa kama hizi. Hizi ofa hawakupewa kabisa. Hii ofa tumekuja kuipata mimi na wewe umati Muhammad. Je, twazitumia? Je, twazitambua? Je, twazifahamu? Je, twazithamini? Leo ikatoka tu kampuni ya Safaricom itangaze, bwana, tumetoa ofa, ukitoa ukinunua credit ya 20 utapewa mara mbili. Basi watu wote watanunua credit kwa sababu wanaita double double, sio? Kuna ofa pale atapata. Kwa hivyo akitoa 20 atapata credit ya 40, akitoa 50 atapata ya 100. Kwa hivyo kila mtu anang'ang'ana ili aweze kupata ofa kama hiyo. Lakini mbona katika kitabu chetu ambacho kwamba ndicho tutakalokupewa kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, hutaki kukuongezea, hutaki kiwe na ofa ndani yake, hutaki kiwe na overtime ndani yake. Kazini tukipewa overtime tutasherehekea. Msikitini wewe ushajipatia overtime. Baada ya swala faradhi ushajipea overtime, let me nikae kwenye msikiti, watu washaswali washatoka, mimi nakaa namswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajiwekea overtime yako wewe mwenyewe, yani huna bosi, wewe mwenyewe ndio bosi. Ushajiwekea overtime kwenye ibada. Wacha nikae nimswalie Mtume mara 1000 alafu ndio nitoke. Wacha nikae msikitini niseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000 alafu ndio nitoke. Wacha nikae msikitini, nikae tu itikafu, nifikirie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nifikirie, je, hivi ninavyovuta pumzi mimi ni power za nani hizi? Za Mungu. Kule kufikiria Mungu tu tayari kwenye ibada. Mimi naona sasa macho mawili niko nayo haya. Haya macho Mwenyezi Mungu aliweka vipi mpaka kawa anaona na mpaka mwingine kawa haoni? Ukawa unafikiria kule ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwekea macho hapo na ukawa unaona na mwingine haoni. Umekaa tu msikitini unafikiria vitu kama hivi. Hiyo ni ibada. Lakini Waislamu misikiti ya tuchoma sisi. Tuchomeka tukiwa msikitini. Ikifika swala ni saa 7:15, imamu hata kama yuko hapo iwaja swala shakimiwa, mwingine ashaingia naye ni imamu, endelea. Kwa nini tuchelewa? Tunataka kutoka sisi bwana. Imamu yeye hana kazi ya kufanya, kazi yake ni msikiti tu. Sisi tunataka kwenda. Tunataka kwenda, enda wapi shekhe? Wajuaje umebakisha dakika 5 kufa wewe? Ukitoka mkana kufa nje hapo. Fadhali ungekaa ungekufia msikitini. Kwa hiyo katika msikiti shekhe ni nyumba ya Mungu. Ukijilazimisha kukaa katika nyumba ya Mungu utakuwa ni muumini. Lakini Muislamu hawezi kukaa msikitini kwa wakati ambao sio swala. Hawezi kabisa. Yaani ajitoe tu lillahi ta'ala, mimi naenda msikitini, hii ni Rajab, angalau nikae itikafu. Leo Ijumaa saa 6:30 hakuna mtu hapa. Kwa watu wawili tu sijui watatu hapa msikitini. Leo Ijumaa imefika saa 5, yani hapa mjini kwetu sisi Tulipo katika mazingira haya, na vile mimi ndio imamu wa msikiti huu, sidhani kama kuna mtu anapata ile msikitini siku ile siku ya Ijumaa wapata, anakuja kwanza anapata ngamia, anakuja wa pili anapata hapa sidhani kama kuna mtu anayepata. Watu wote wakija, imamu ashaanza kutoa khutba. Yaani ngamia hapa hapatikani, wala ng'ombe wala mbuzi. Hapa labda tukichukua ni kuku. Si, wala usije msikitini saa 6:30 kwa wewe ndio wa kwanza. Wale malaika angalia wa kwanza, angalia time. Kuna time fulani ukiingia ndio wewe, hiyo ndio hesabika time ya kwanza. Huyo atapata thawabu ya mfano wa sadaka ya ngamia. Wewe maskini Mungu hata kununua mbuzi wezi. Allah amekupa ofa kwenye msikitini mapema, utaandikiwa thawabu mtoa sadaka ya ngamia. Kwa hiyo kuna saa ya kwanza, kuna saa ya pili, kuna saa ya tatu, kuna saa ya nne. Mpaka mwisho ni ile tena, ukija mwisho utakuwa wewe umetoa sadaka ya yai, yai moja shilingi 15 sha. Na wengine hilo yai pia ulikosa. Haya, miezi mingine ukose, mwezi wa Rajab pia wakosa. Huu ni mwezi mtukufu wa Islam. Tunafaa tujiandae, tunafaa tujipange, na mbele kuna Ramadhani. Lazima huo mwili wako uzoezeshe, huo mwili wako, nafsi yako izoee kufanya ibada katika hii Rajabu na Shaaban. Ndio Sheikh Abubakar Al-Warraq asema Rajab, asema shahru Rajab shahru lizar'i wa Shaabana shahrun lisaqi wa Ramadana shahru hasad. Huwa Sheikh Abubakar anasema, mwanachuoni mkubwa huyu alipokaa akazisoma Qur'ani za Allah na hadithi za Mtume, akazielewa vizuri, akajua maana ya mwezi mtukufu, akatoa maneno yake akasema, Rajabu ni mwezi wa kupanda. Rajabu ni mwezi wa kupanda mimea, na Shaaban ni mwezi wa kupalilia ile mimea, kunyunyuzia maji, na Ramadhani ndio mwezi wa kuvuna. Angalia namna gani watu walikuwa wanafikiria dini masaa 24, wanafikiria namna gani ataongeza katika ibada yake. Ndio akaja akafikiria kwamba Shaabani akaufanya mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajab ni mwezi kazi yake sisi ni kupanda tu, kupanda, kupanda, kukatakata miti shamba, tuanze kupanda. Wewe ukiona umekula mahindi, hayakutoka tu mahindi. Kuna watu walikata miti, kuna watu walianza kupanda mahindi, kuna watu walipalilia, kisha kuna watu walivuna. So hizo ni stage tatu lazima mahindi yapitie ndio yafike kuliwa. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, wewe kama muumini, inafaa umuigize huyu shekhe bwana. Ujalie kwamba hii Rajabu ni mwezi wa kupanda kile ambacho kwamba ataka kukivuna Ramadhani. Upande Rajabu, Shaaban upalilie, Ramadhani ndio uweze kuvuna. Utavuna nini? Utavuna zile ibada ambazo kwamba ulijifundisha kuzifanya kuanzia Rajabu. Zile ibada Ramadhani hazitakupiga chenga, utakuwa unazifanya kiulaini. Kwa sababu hii nafsi ni kitu ambayo kwamba inataka mazoezi. Nafsi inataka mazoezi, kila kitu kinataka mazoezi. Ukikifanyisha mazoezi kinazoea, ukikiachia kinaenda hivyo. Ndio Hasan al-Basri akasema, wa nafsu katifli tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Yani hii nafsi ni kama mtoto mdogo, ukimfundisha kuacha kunyonya, ule mtoto ukimfundisha kuacha kunyonya ataacha, lakini ule mtoto asipofundishwa na mama anaweza kwenda mpaka miaka 15 yeye ananyonya. Kwa sababu nini? Mama hakuchukua ile step ya kumwachisha kunyonya ule mtoto. Kwa hiyo na hii nafsi yangu na nafsi yako ndivyo zilivyo. Nafsi yangu na nafsi yako hivi ndivyo zilivyo. So lazima tuzifundishe yale ambayo kwamba twayafanya hayafai, tuzifundishe kuacha. Hizi nafsi tuzifundishe kufanya ibada. Katika hii Rajabu itatupiga piga chenga, tuanzeni kusoma soma aya 10 10. Mpaka Rajabu kisha tupande tufike aya 20.
Ramadhani ikiingia ushazoea wewe time fulani wakaa ukisoma Qur'ani aya 20. So Ramadhani ikifika utashuka nayo. Kwa wale wenye uzoefu kusoma Qur'ani, jifundishe. Sasa hivi mimi nataka kwa siku nisome juzu 5. Juzu 1. Ikifika Shabani unaendelea nayo. Ikifika Ramadhani utaona washuka free, ni mlima tu washuka, wavuna tu sasa wewe. Waandika tu kwenye kitabu chako cha kulia. Lakini ukae mpaka Ramadhani ifike ndio uanze kujiandaa. Sasa mimi inshallah Ramadhani hii napiga misafu 20, hata pepa 10 upigi. Kwa sababu nafsi haijazoea. Nafsi haijazoea. Wewe leo jipatie mtihani tu mwenyewe. Jipatie mtihani, eka simu yako kwa mfuko hii. Eka kwa mfuko. Alafu sema hii simu siitoi mpaka ipigwe. Ikipigwa ndo natoa nashika narudisha kwa mfuko. Huwezi. Itakushinda. Kwa sababu ushazoea kila masaa kutoa simu kuangalia nani mtu message. Umezoea kuangalia kwa simu kuna semaje ulimwengu. Sasa mimi nakupa mtihani tu leo. Wewe leo kajifanyie wewe mtihani, sema leo simu yangu nikiweka kwa mfuko mpaka nipigiwe ndio nitoe. Nikishika simu naregesha. Uangalie utaliweza? Utaona ni jambo lina uzito sana. Sasa hivyo hivyo ndio huwezi kutoka tu ghafla umekuja Ramadhani wewe utakuswali tahajjud siku zote. Umekuja Ramadhani wewe utakupiga tarawih yote. Litakushinda Muislamu. Mazoezi lazima yafanyike hapa katika Rajabu. Alafu tusonge na Shabani. Ramadhani ikifika tutakuwa tuko sawa, tutakuwa tunavuna. Wewe utakuswali tarawih Ramadhani, anza kuswali sahihi. Jipatie mazoezi. Wataka tahajjud, anza sahihi, jipatie mazoezi tahajjud. Wewe sahihi anza kupiga tahajjud zako raka 4 tu. Hii Rajabu hii iliyobakia hii, wewe piga raka 4 siku zote. Ikiingia Shabani piga raka 8. Ikifika Ramadhani utaona kitu kepesi unaenda nacho. Lakini ili uamke tu Ramadhani moja kwa moja wewe wataka kufanya ibada, uongo. Na huu mfano kwa wazi, watu wote wanaoona Ramadhani ikifika msikiti waja. Siku ngapi? Ikizidi sana ni siku 5. Msikiti hakuna mtu. Hawa watu walikuwa wapi? Ama walikuwa kuja, walikuwa ni maandamano. Mpaka utajiuliza kwani ile jana na juzi kulikuwa kuna maandamano, imamu atakutolewa ndio walikuja kwa wingi. Kwa sababu nafsi haikuzoea. Na nafsi isipozoea kitu haifanyi. Sasa lazima nafsi zetu tuzifundishe katika huu mwezi wa Rajabu kufanya ibada, kufanya yale yatakayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili ikifika Ramadhani tumezoea. Na ibada, kila mtu anajua ibada nini. Ibada ni kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila ambalo kwamba utafanya litamridhisha Mola, hiyo ni ibada. Ukitoa sadaka ni ibada, ukisema salamu alaykum ni ibada, ukipita Muislamu mwenzako pia kumsalimia ile salamu alaykum ni ibada. Umetembea barabarani umeona jiwe hili atapita Muislamu ataligonga litamuumiza kidole, ni ibada, waliondosha. Ibada kukaa na familia yako nyumbani kwako na mke wako na watoto wako kwa vizuri ni ibada. Kupeleka chakula kizuri nyumbani kwako watu wakala wakafurahi ni ibada. Ukachukua chakula ukamlisha mke wako ni ibada. Usikae tu kwa ibada ya kusoma Qur'ani, ukawa wewe utoki msikitini kusoma Qur'ani, lakini kuanzia umeoa bibi yako mpaka leo hujawahi kumlisha hata peremende. Yaani ibada zile rahisi rahisi za kushinda, tufanya zile ngumu ngumu. Ndio huwa anasema jamanini, ibada si wale wanaojikaa sana misikitini kwa ibada, lakini tabia zao hazimridhishi Mola. Umefeli. Kwa hiyo ibada kubwa ni tabia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mtume asema mimi nimeletwa hapa duniani niwakamilishie tabia njema, niwafundishe tabia nzuri. Kwa hiyo wewe na mke wako mkiishi vizuri pia ni ibada. Ukimlisha mke wako ile sima sukuma yako, mlishe mke wako ni ibada. Watoto wako hakikisha unakaa nao chini unawalisha chakula ni ibada. Unamchukua mtoto wako unamshumu ni ibada.
Uliwahi kumshumu mtoto wako mwisho lini? Jiulize. Yaani ibada ziko ndani ya nyumba yako, lakini za kushinda kuzifanya. Wewe njoo imamu achelewa khutba ya Ijumaa, basi utakuwa utatoa na mafatwa yote wewe, imamu leo amechelewa. Wewe njoo leo imamu usimuone, imamu hakuswali adhuhuri hapa, basi aya zitashuka, imamu hakuswali, kwani lazima swali hapa? Na utaelezea watu imamu hakuswali, sikuswali wajuaje? Watu wanajua mimi nilipo. Lakini nyumbani kwake hakuswali. Nyumbani kwake kuko upside down. Kwa hiyo Waislamu tunafaa tuishi kwa tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ibada kabla tutoke nazo nje kwenda nazo misikitini, ndio maana hizi swala za sunna nyingi tumefundishwa Waislamu tuziswalie nyumbani. Hizi swala za sunna nyingi Muislamu anafundishwa uswalie nyumbani. Hata kablia, baadia, kablia pia usipige nyumbani. Wewe ukija hapa piga tahiyatul masjid ukae, kama kusoma Qur'ani, kama kuleta adhkar. Kwa sababu hii swala ya sunna kila ikiwa private ni bora zaidi kuliko watu wote kukuona. Swala ya sunna kila ikiwa private ni bora zaidi. Swala sunna unayoswali hapa msikitini na unaswali nyumbani kwako, ya nyumbani na thawabu zaidi. Swala ya sunna unayoswali nyumbani kwako sitting room na unaoswali chumbani kwako, ya chumbani kuna thawabu kushinda sitting room. Lakini swala ya faradhi lazima uswali msikitini. Swala ya faradhi lazima uswali msikitini, ndio usifanye watu wakawa na madhambi. Kwa sababu usiposwali msikitini, ameswali nyumbani, watu wataanza kukusengenya, bwana haswali. Kumbe wewe waswali lakini nyumbani. So kuna vitu ni lazima uonekane ukizifanya katika dini, lazima uonekane ukiswali. Mfano kuna sadaka, sikia mtu mimi nimetoa sadaka sitaki kujulikana. Utakujulikana kwa nini? Na Mwenyezi Mungu ashasema fi sirri wa alania, utoeni sadaka kwa siri, toeni sadaka pia kwa dhahiri. Baadhi ulama wamekwenda kusema, na ndio sheria hii zaka hii, kuna kitu kwa zaka. Siku hizi hakuna mambo ya zaka, siku hizi sadaka tu, sijaona kutoa zaka. Kuanzia nizaliwa mpaka hapa nimefika, sijamwona tajiri kutoa zaka. Kama kuna mtu amemwona niambie. Matajiri wote watoa sadaka siku hizi. Lakini zaka kisheria ya zaka lazima itoe dhahiri, watu wote wajue wewe umetoa zaka. Ama sadaka waweza kutoa kwa siri na waweza kutoa dhahiri. Hapa nisimame bwana, hapa kuna shida ya carpet. Mfano natoa, tuna shida carpet, nani atajitolea? Wewe kina mkono safi, mimi nitatoa 100,000 hapa. Siri hiyo. Na kama ria sasa wewe mwenyewe ndani ya moyo wako ndio utakuwa umepinduka ifanya ria. Lakini ukitoa lillahi ta'ala, wacha niinue mkono mimi na mwingine naye ainue na mwingine ainue na mwingine ainue. Nia yako ni gani uinue mkono kutoa hiyo 100,000 yako? Ulitoa ili onekane mimi nimetoa 100,000, ama umetoa ili upate wengi, wape wengine motisha na watoe? Kwa hivyo kutoa sadaka kwa dhahiri inaruhusiwa na kutoa kwa siri inaruhusiwa. Kina Saidina Abubakar na Saidina Umar mpaka ikajulikana huyu ameleta mali yake yote, huyu ameleta mali nusu, ni siri hiyo. Mpaka leo hadithi tunazisoma ya kwamba Abubakar alitoa mali yake yote akatoa katika jihad fi sabilillah, na Saidina Umar alitoa mali nusu jihad fi sabilillah. Kwa sababu gani? Tumeliwaitisha wazi wazi, aliyeka mswala, kila mtu alete chake hapa, watu wanabwaga hapa, julikana mimi Rasulullah nimeleta yote, ya Rasulullah nimeleta nusu. Kwa hivyo tunaposema kuna kitu fulani chatakikana, wewe usijifiche, jitoe wazi wazi kama ni msikitini. Ama masala ni yako mwenyewe, mimi leo nimeamka na 10,000 yangu hii, nataka nitoe sadaka, si uje msikitini, imam, niko na 10,000 nataka nikupe wapatie wale maskini. Hapo sasa umepotea ndia sha. Njoo tu kisiri, nipatie 10,000 wape maskini basi. Lakini ikifika ni masala kwenye michango ya msikiti, usione haya wala usiogope wala siri yao. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kujipinda, ni mwezi wa kuanza kujifundisha zile ibada ambazo kama tutarajia Ramadhani tutazifanya. Sababu Mtume akisema nini? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadhan. Ewe Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajabu na mwezi wa Shaaban, na Bwana Mola tufikishe na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii dua ukiomba ufike Ramadhani ukafanya nini? Ukakule sana. Ufike Ramadhani upate kualikwa.
Ufike Ramadhani ndio upate zaka? Ha? Ufike Ramadhani upate kufanya ibada sha. Sasa hiyo ibada mpaka uanze mazoezi Rajab. Hiyo ibada mpaka uanze mazoezi hapa Rajab. Kwa sababu Rajabu ndio mwezi ambao kwamba umekusanya baraka zote. Funguo za baraka, funguo za khairi zote ziko katika mwezi wa Rajab. Ibn Rajab anasema shahru Sha'ban katika kitabu chake, katika kitabu Lataif al-Ma'arif utaona haya maneno. Asema shahru Sha'ban miftahu shuhur al-khair wal baraka. Mwezi wa shahru Rajab miftahu shuhur al-khair wal baraka, mwezi wa Rajabu ndio ufunguo wa khairi zote na baraka zote. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu ukikupita ujue khairi zimekupita. Mwezi wa Rajabu ukikupita ujue baraka zimekupita. Mimi napata Waislamu kila siku hapa msikitini, unaambia wewe unakubali ni Muislamu, lakini mbona waogopa kuvaa kanzu wewe? Wewe angalia siku ikifika siku ambayo ni Jumapili, angalia watu walipokula masuti na kile kiatu kilikuwa na nta, ukipita mbele yake za kukudunga kakutoa manyama. Nini? Anajua siku ya ibada hii, anakaa smart na anaitukuza ile siku. Lakini mimi na wewe Muislamu siku leo si Ijumaa, anavaa tu nguo zake za kawaida, anaenda kazini, kutoka kazini anakuja. Lakini kuvaa kanzu pia wewe waogopa kwa sababu nini? Ni kana kwamba wewe unaona haya kwamba wewe Muislamu. Ni kana kwamba wewe unaona aibu kwa wewe Muislamu. Muislamu kuvaa kanzu anaona haya sha. Sasa wewe utajifakhiri na nini katika Uislamu? Katika Uislamu utajifakhiri na nini kama una haya kuvaa kanzu? Kwa nini unavaa kanzu? Hii ndio mavazi aliyovaa Mtume baba. Kwa hiyo mimi navaa mavazi aliyovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala usilete siasa, mwingine akwambia kanzu mavazi ya Waarabu. Hizo siasa. Hivyo utakwambia Mtume angekuwa leo hapa angevaa kama Diamond anavyovaa kwa sababu ndio mavazi ya kisasa. Ha? Angevaa jizi. Hawezi kuvaa jizi. Wewe leo sasa hivi mimi hapa nikasimama. Ha? Hiyo mavazi yangu nimvalishe mtu amesilimu leo nimvalishe. Kisha mimi nivae shati na buti nitaki nisimame bavuni. Mwambie mtoto kuja toa shaka ndani bali. Yule aliyovaa kanzu na kofia na hiki anavaa huyo shekhe. Kwa hivyo kuna mavazi ukivaa automatically unaonekana ni shekhe, ni Muislamu, ni muumini, ni mtu na heshima yako. Hata ukaingia huko kwa maofisi makubwa makubwa, ukiingia na kanzu na kofia heshima yako ni nyingine kuliko uko na ofisi wea. Machimia nenda kwa dio leo watapiga ofisi wea. Hebu vaa kanzu na kofia. Uangalie ndio unamzingua kabisa, yani mwenyewe anashuka. Shekhe, vazi la Kiislamu ni vazi ambalo kwamba lina utisho mkubwa sana, lakini wewe hujui. Ndio maana huoni muhimu wa kuvaa kanzu wala kofia. Kuna wengine hawavai kabisa na wako nazo kwenda na nyumba, lakini Ijumaa zivaliwi. Kwa sababu nini? Hii Ijumaa kwako na siku nyingine ni siku sawa sawa, sisemi jana na leo sawa sawa, juzi na leo sawa sawa, lakini Ijumaa ni yaumul Eid. Mbona ile siku ya Eid wavaa kanzu? Mbona siku ya Eid wavaa kanzu? Kwa hivyo Eid na Ijumaa ni sawa sawa. Hii ni Eid ya wiki, ile ni Eid ya mwaka. Tujikazeni Waislamu, siku ya Ijumaa tuvae kanzu na makofia na mavilemba, ionekane kwamba leo ni Ijumaa. Mpaka mtu akipita, Waislamu watatu wamenipita wavaa kanzu, leo ni Ijumaa. Yaani mwenyewe ashajua kwamba leo ni Ijumaa. Kwa hivyo Waislamu tujipindeni katika ibada mwezi wa Rajab ili tuweze kufaulu katika mwezi wa Ramadhani. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.